Niko Kenyatta.
Uko Kenyatta?
Eh.
Okay, ongea na watu.
Niko Kenyatta, tuliungua Embakasi. Like I wanted to encourage everyone. I think I've never been appreciating life.
Disney, wait.
Yeah.
Wait. Are you talking about the Embakasi ambayo imechomeka juzi?
Yeah. Yes.
What?
Yes. We roasted, Nelson. We burnt. We roasted a good one.
Bufungua roho. Guy, ondaba gwikate.
We roasted a good one. Eh? So kuna vitu zingine okay, unaona sasa sahii Karo analalamika mtoto wake hayuko shule and all that because of school fees. Mine hawako shule pia, not because of school fees, because of trauma. They can't stand the outside world anymore. Wako na hiyo trauma, they can't, they don't want to see outside. They don't want to see smoke. They don't want to hear anyone talking about fire. They don't want to, nothing, nothing. Wao hawako shuleni kwa sababu ya trauma. You see how life is funny. Someone is crying, watoto wangu hawako shuleni juu sina fee. Mi nimelipa fee yote na watoto wangu hawako shuleni because they are traumatized.
Oh my God.
Like 2 days back, I was talking to my last born. She's 2 years old. Eh? And when we were talking, the door banged. Alishtuka, mtoto wangu alishtuka karibu adrop simu. Like you could see the fear in her face, and she's only 2. Eh? Well, Nelson, this life is precious. If at all you have any reason to thank God, yeah, you have just any reason. You are breathing. You understand? You are breathing. Na hauna chakula. Thank God. If you have energy, kwenda hata kuambia mtu naomba chakula nasikia njaa, because hiyo ni ina, you see, uko na hiyo energy ya kuongea, ya kuambia mtu nasikia njaa. You should be so thankful. Like I've never imagined eti kuna siku I'll be lying on the bed, not able to do anything for myself. And not because I can't, not because eti sina chakula. Yes, niko na chakula but siwezi kukula. I have food, siwezi kukula.
Jesus.
I have food, but I can't eat.
Jesus.
I've paid school fees, but my kids can't go to school. I've paid my rent, but I can't stay in that house anymore.
In that house. Oh my God.
Yes, I can't stay in that house anymore.
This is exactly what I talk about the whole time.
And I've paid rent. So you see, hii life, sahi hata I admire Caro. I admire I was out there without school fees, but like naweza kutembea, naweza kuzurura, but see me now. See me now.
Disney, let me ask you a question.
Go ahead.
Let's go back on that day.
Like I tell you what happened.
You came, that's what I want to hear, yes. You came home.
Okay.
You came home. Let's just walk us.
It was on a Thursday. It was on a Thursday.
Yes.
And that day I was very busy. On first, I was very busy at work. So nilifika home around 8. I didn't even take supper. I was tired. Like I was very, very tired. So I freshened up na nikaingia kwa room nikalala. So nikafunga mlango ndio watoto wasikuje kunisumbua. You know kids, eh? I have three kids. So around 10:30, 11, I live with our last born. She came knocking the door. She came knocking. "Sherehe, fungua, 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 kunaungua." And I was like, "Ai, Kunaungua. So mi niliamka tu like, kunaungua aje? Tuko nje kunaungua. Ai, okay. So I walked out of the house, nikaenda, but the nannies was far. The fire was far from us. Juu mimi naishi Skyline Estate. The fire was like, if you are very conversant with town, the fire was like nyumba zetu ziko kama archives, then fire iko kama afya center. That's quite far, right?
Mm-hmm.
And guess what? I've lived in that estate for 4 years na sijaijua hapo kuna gas plant because it was yani tu kakitu ka wall tu ka wall kafupi tu, yani ni wall yenyewe ukiamua kupanda uingie ndani unaweza kupanda, na hapo nje wamedump, like it doesn't look anything serious, but every day nikienda job I would see lori zikiingia, and to me I thought it's a yard venye unajua ma drivers wanakujaga wanapumzika mahali, then they continue with their nani kesho yake with their journey.
Wow.
So ilikuwa inakaa kitu kama hiyo, nothing like no one knew, like most people didn't know, yeah, juu hata tulikuwa tunanunua gas kwa hao watu like the normal distributors, so kama tungejua kuna wholesale hapo, si tungekuwa tunaendea direct?
Mm.
So tumetoka nje and I'm like, ai, kwani rada naona cloud, because ni kitu ilitokea within seconds, like a blink of an eye, everything had turned. So nikarudi nikaambia watoto wangu and my nanny, twendeni tuingie kwa gari tuishie. So tukufika kwa gari, my nanny simuoni. My nanny had carried the small baby, the 2 years. So I'm seeing the 11 years and the 9 years and my brother. Nani na last born siwaoni. Nikaambia brother yangu, hebu nyinyi chill hapa, hebu niende nikaite auntie. So nikamove nikimwita auntie, auntie, sisikii mtu akiita because kila watu had gathered somewhere juu ni mbali, unaona moto uko na mbali tu kabisa. Nikarudi, nikirudi kwa gari, now my sons are not there anymore. Sasa I'm confused. Nikasema labda maybe wameenda hiyo side, wanaona light, maybe hiyo curiosity wameenda kuangalia nini na happen huko. Mi nikasema hebu niende niwaite watoke hiyo side tuishie. So nimefika karibu na hiyo gate. Nelson, nilisikia that's the only sound I heard. Not the blast. Wachana na zile blast sasa because the blast zilikuwa zina explode like you see the missiles in the video venye zinatokaga underground zinaenda juu alafu yes. So the cylinders hivyo ndo zilikuwa zina behave from that place inaenda juu, like ilikuwa inaenda juu very far, ilikuwa inaenda juu, then I think ikifika huko juu ikiexplode, upepo sasa inapeleka mali inapeleka hivyo. Ai, now kumbe I think because mimi sikukuchomwa na gas, mimi nilichomwa na transformer, blast ya transformer. So Yeah, ni kama ilikuja ikashika nani ya stima, then ika blow.
Oh my God.
So ni hiyo, so unajua transformer inakuwaga na mafuta. So hiyo mafuta sasa ndio ilikuja ikakuwa iko kwa cloud. Now you see now the way kuna kuwaga na cloud alafu mvua. Yeah? So the cloud is up there. Yeah? The cloud is up there and I'm under here. So we are being grilled, literally. Like hatukuchomwa na naked fire.
God
We were grilled, the heat of that fire. So we are down here, we are being grilled. Like in some seconds, I made peace with my heart and I was nilijua tu nakufa because there was no way I would walk out of that fire. Nilikuwa nikiangalia round hivi, kwanza someone had felt mali kichwa yangu juu mi nilianguka. Mali kichwa yangu ilikuwa, nilikuwa naona mguu ya mtu. It had roasted. Nelson, It has roasted, inakaa kama pork. Unaona kama venye pork huwa ina nani ina hang.
Yeah, roasted. Yeah. Yeah. Like when it's being, yeah.
Had roasted, haina ngozi, and that person was not even moving too. So nikasema since huyu amekufa, hata mimi nitakufa. I don't know how I got conscious, woke up and ran. That one I can't even explain. Juu nilikuwa naangalia round hivi naona orange, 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 orange na sioni njia, so I don't know where to go to run to. Sijui nilitoa wapi. Nili go through the estate nikatoka na another gate juu estate yetu iko na gate mbili. Nilitoka na another estate nani gate, nikapata gari hapo nyuma, hapo nje, sijui ni ya nani, ilikuwa inapita. Nikamwambia nipelekeni hospitali. I jumped into the car. Mind you, that time I still have my phone on my hand. I have my phone in my hand. Hata ili capture a clip of that fire which was above us. So I have that clip here venye hiyo moto ilikuja juu as a cloud, as a wave. I have that ka small clip. My phone cap.
Okay, so I'm thinking at this time, okay, and where are the kids now?
My kids are okay.
No, I'm saying at that time, okay, you stood up.
No, I don't know. I don't know.
Yeah, that's what I
Now that time I don't know. I don't know anything. That time I don't know anything. My whole body is on fire. Yaani nilikuwa nakimbia but nasikia ni kama mtu anaenda akinipiga pasi. That heat. Bado naendelea kugrill.
Jesus Christ, the way you're describing it, man.
Yeah? Ushaipika chakula kama githeri then uka open sufuria vibaya alafu ile heat ikakuchoma.
Ile heat. Yeah.
Sasa I can say maybe times 1,000.
Oh my God, no.
Kama times 1,000 of that. Yes.
No.
Yes. So I ran, nikapata hiyo gari, hata sijui ilikuwa ni ya nani. Hata leo nikikutana na huyu mtu siwezi, labda kama yeye alinijua jina nani sura, but simjui. Nikamwambia nipeleke, nikimbize hospitali. Wananiambia wacha tukupeleke Aga Khan. Nikamwambia no, sahii hakuna stori za class. Because sahii unajua kila mtu kwa estate ule ameungua anataka hiyo class kutreatiwa na dignity. And me, I just wanted my body to cool down. Juu akili haifikiri. Akatoka, mi sasa ndo nampatia direction juu hata ajue naenda wapi. Nikamwambia ingia Nyayo, watakufungulia because it's an emergency. Ingia Nyayo utoke na gate B. There is a clinic there I know and I personally know the doctor there. So nipeleke. Ananiambia hapana, huku hutatibiwa vizuri. Nikamwambia boss, hebu nishukishe. Akanishukisha. I ran with my bands. I ran mpaka kwa hiyo hospitali nikamwambia uwe nifungueni nikienda bodaboda ananiambia si wacha nikubebe. Nikamwambia acha kunisumbua. Yaani mimi naona mimi niko na mbio kuliko pikipiki. So I went to the hospital.
Jesus.
Watu wananifuata wanashindwa kwani ni nini? Nikamwambia ni hiyo blast iko huko ndio imenichoma. Au, hey, moto inawaka moto, body inawaka moto. Nikafika wakanidress, wamedunga dawa ya kulala ndio wanidress. Sikulala Nelson. I didn't even close my eyes. Na mimi si mlevi, tutasema eti huyu ni wa pombe hana. The pain. Sikulala.
Jesus Christ.
They removed that hanging skin kama nusu ndoo. Hey.
Ah, wait. Oh my God.
Yes. Watu wanatoa kilining cha skin hivyo wanakitupa kando.
What are we hearing this morning?
Wanatoa kilining kingine hivyo. Like, oh. Hizi vitu naoneaga tu kwa TV. Kwa TV unaambiwa sijui wapi umeungua.
Disney, Disney, Disney.
Yes, yes.
You say they were peeling off the skin off your body na ili fill half a bucket.
Yes.
Ah, come on, man.
Yes. That ka bucket ka small, that one. Sijui kanakuanga sijui ni 5 kg ama gani. That one. I would not even feel anything. Me, I wasn't even, nilikuwa tu nasikia tu sasa mwili inachemka. Like I'm being boiled and now they are removing that skin. Now the skin is like my skin is naked. It's dripping. You know the skin is the biggest organ. So it's dripping. Within like 5 minutes, I think I had taken like 3 liters of water. I was drying. Ile wameweka kwa drip hainisaidii. Hapa yani it was drying na kunywa kai It was that bad. Now I'm asking the doctors, where are my kids? Ai, ananiambia kwani umewaacha wapi? Hai, ananiambia nipe namba. Naambia mi sijui namba. Ai, I was, yani nilikuwa tu ni kama niko na wazimu. Sikumbuki hata namba. Ai, naambia hebu ngojea kwanza. Nikaangalia namba ya brother yangu. Nampigia simu, namwambia, you know what?
Yeah.
Mimi nimeungua na niko hospitali. Nyinyi mko wapi? My brother screamed, why? And I'm like, wait, watoto wako wapi? Akaniambia mi sijui. I don't know where the kids are.
Oh my God.
Alafu remember where we were, I saw a boy burning and I was like, sijui maybe ni wangu niende nikamvurute, maybe ni mtoto wangu. I'm not seeing auntie, I'm not seeing anyone. Ah, namuuliza nini? Like haujui watoto wako wapi aje? Nikaambia daktari, hata sahii unanitibu nipone niende matanga. I'm not ready ni heal sahii alafu niende nikazike watoto watatu wote aje? I'm telling you. Au watu walikuwa wananifuata because they didn't understand what was happening. Nikawapatia namba ya brother yangu, wakampigia simu, wakamuuliza uko na watoto? I think waliwaambia hajui mahali watoto wako. Then wakaongea Kikamba because unaona like ni kama waliona hata sijui Kikamba juu Kiswahili yangu hata inaonyesha like mi si Mkamba. Nasikia hapo wanaongea Kikamba, wakasema, walisema kwa Kikamba because I understand Kikamba very well. Alisema ai, hey, watoto hawapatikani. Ai, I screamed.
J, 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 J.
Naomba mnaniambia nini? Kwa hivyo watoto wangu like, so kichwa yangu iko ule mtoto nilimwona pale kwa ile moto ni one of my kids.
Mm, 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 mm,
Huyo mtoto niliona hapo kwa hiyo moto ni one of my kids. We, sasa hapo sasa yani now I'm feeling cold. Larger part of skin is out, like is open, so I regulate heat. I'm feeling so cold. The wounds are dripping, so namwaga maji, namwaga maji, yani nilikuwa namwaga maji like ni kama nilikuwa namwaga 500 ml sijui per minute. Nilikuwa namwaga maji mpaka mahali nimelala kumekuwa wet. Then mara ya mwisho I called my dad. Nikamwambia mi si tumeungua but I don't know where the kids are. So just nyi jueni tu venye mtatafuta watoto because sasa nimeshaishiwa sasa nguvu nao mwili ishaanza kupoa nao narudi sasa factory setting nisikie sasa uchungu sasa sina nguvu tena.
mm, mm.
Wakaka wakatafuta now they called my nanny sasa. My nanny akamwambia niko na watoto. Ai.
Oh, hallelujah. Oh my God.
Hapo sasa ndo roho yangu ilirelax.
That's the part that I was waiting for.
Hapo sasa ndo roho yangu ilirelax.
Ooh.
Then ile dawa nilikuwa nimedungwa ndo nisisikie uchungu, hapo sasa ndo ilifanya kazi like, nikaanza kukua dizzy because sasa ishaanza kuisha nguvu, nikakuwa dizzy.
Yeah. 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 Mm.
Then we waited for them juu walikuwa najua mahali niko, wakakam wote. I saw them, they were okay. Yeah, then now my doctor advised me, akaniambia unaona sahi venye uko hivi sahi maringo ndo unaekanga kando, kiburi unaekaga kando, class unaeka kando and listen. Nilihumble. I humbled. I humbled. Niko na insurance poa sana. It has an inpatient of 2 million. But aliniambia, you know what? Ukienda hivi private, you might die. Enda Kenyatta. So my mom came.
Jesus Christ.
My mom came ndo akanileta Kenyatta. We were received very well. Like everything was very fast. Wakatudress nini hivyo. Unaona?
So vitu ambavyo we take for granted, eti oh, sijaenda shule.
God.
Mi nimeuliza, like nimeuliza brother yangu, like I don't even care, kwani wanaenda kufanya PhD ama wanaenda kufanya final exam ya kuingia mbinguni ama wanaenda kufanya nini?
That's right.
Let them remain home.
That's right. That's right.
Because I don't want, unajua humans are humans. Watoto wangu wataenda shule waanze kuulizwa what happened. Huh? Sahii hawako hawaja heal, wako na bado wanaenda hizo therapy session ndo accept like these are, yani hizi ni vitu zimekuwa zimetokea and hivyo unaona, nimeshalipa rent but imebidi tuende tukatafute nyumba.
Zimehappen.
Personally, I can't stand going back home then see wreckage. I can't stand that. Personally, I can't stand that. Not at all. Sitaki kuona sahii hata mtu unapata watu wengine, alafu human are heartless. Unapata mtu anakuforwardia eti moto. Mimi niliona live, unaniforwardia nione ya internet ya nini?
Yeah. You are right there in the middle of it. This, let me ask a quick question.
I was right there in the middle.
I'm asking. I was about to ask that this is something which came into my mind. Disney, if you could have stayed in the house, would this have happened?
I could have died. There was no oxygen.
Oh,
There was no oxygen. There was no oxygen at all. The clouds zenyewe zilikuwa fire. So fire sina inachoma oxygen, ina release carbon.
That's right.
So nyumba zote hiyo kesho yake, yeah, hiyo kesho yake ulikuwa ukienda kwa nyumba ukifungua hivi smoke inatoa smoke.
That's what kills people. They choke.
So ningejifungia hapo ndani, ungezikwa tu hapo without wounds, without wounds, without anything, juu tumemeza carbon.
This is like honestly speaking, this is like some shit that you just watch in a movie, man.
Hmm? Wow. Now alafu pia nani Nelson, in my life I've really tried treating the people I live with, especially house girls, well.
Yeah. Mm-hmm.
Si sikumbuki kama tushai like house girl ameacha kazi kwangu eti ile tumetukanana nimemfukuza sijui nini.
Mm. On bad terms.
No, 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 no.
Mm. Mm.
Now this story will inspire someone who has a house girl.
Oh, talk to them.
I've stayed with that girl for the past 4 years. She's only 20, 26, 27, yeah. She's turning 27 this year. Huyu dem, when she picked my kids, kuna kuwaga na hall kwa estate. So alienda akasimama chini ya hall. Watu walivyoanza kukimbia, akaona watoto wangu akawaita. Then now after hiyo transformer sasa ililipuka hiyo yenye ilituchoma, aligrab huyu mtoto wangu, alafu my 2 years ni kapumpum, ni mzito. Alimgrab akaanza kukimbia. Can you imagine? Sa hiyo akikimbia, kuna moto ilimpita ikaenda ikachoma watu walikuwa mbele yake. Moto ilimpita akikimbia ikachoma watu wako mbele yake. But she has given my kids instruction. Kindly run behind me and don't attempt to cross the road ama to run faster than me. And that's what my kids did. So hiyo moto ilikuja, hiyo venye ililipuka hivyo, ilienda ikachoma watu wako mbele yake.
My God.
Ilienda ikachoma watu wako mbele yake. But anasema yeye alisikia moto kwa mgongo, alafu mtoto akashtuka juu alikuwa amevaa trouser, so I think tumiguu tulisikia hiyo joto pia, akashtuka.
Yeah.
So akaeka mtoto wangu hapa kwa kifua.
Chest.
She told me, "Mama Eddie, my only prayer was mtu asinisukume nianguke."
Mm.
So she was running na moto bado inamfuata. She was running akiangalia nyuma, moto imeshapita estate inamfuata. She's running, moto inamfuata.
Hebu niambie, mtu mwingine angekuwa anang'ang'ana na watoto hapo hivyo, si angewachanisha hapo akimbie?
Mm-mm. Oh yeah, I end it. That's right.
Because in the same incident, there is a different brother of mine alikuwa nje before hata hiyo blast. Wakaona hiyo gas ikileak, wakasema hebu tuamkeni hapa, hii kitu inaweza kulipuka. Akatoka akikuja home kutuambia kuna gasi huko na inaweza lipuka. So yeye ililipuka na ililipuka kabla hajafika home, but iliruka ikachoma mtu ako mbele yake. No, kitu ambayo ilimsaidia pia yeye asiungue, there was a lady, I think alikuwa post CS. She had a kid. So hiyo kukimbia, I think alikimbia mtoto akadrop, akashindwa kuinama kumuokota, yeye akaendelea. So what helps my brother is aliinama kupick ule mtoto. So hiyo kuinama, moto ilimpita ikachoma watu wako mbele.
God damn.
Yes. So hiyo moto iko mbele ili land kwa lami, so ili land ikazima. So akaendelea kukimbia. Now so unaona hiyo gasi tayari ilikuwa isha leak, imejaajaa huku, so inaendelea tu kukuja. Mbele amefika, amekutana na mtoto wa kama 5 years, ni kama amepoteana na babake, alafu anarudi huku side ya moto kumtafuta akisema daddy, akamshika mkono wakakimbia naye. So hizo bending za kushika, kuchukua mtoto, kushika nini hivyo, hiyo ndio ilimsaidia hakuungua. Na yeye hakuungua, alianguka tu akipick mtoto huyo, hasa hakuungua, ni mguu tu aliumia kwa magoti juu ya kuanguka akipick mtoi. Wow, yeah, it was that bad. I saw people dying.
I mean,
I saw many people dying. Sijui ni nini naambiwa hapa nje.
that's a point I was about.
I saw people dying.
Listen, I was about, you know, okay. Can I be very honest with you? Now, actually, it's just interesting how God works things in a mysterious ways. And I always keep on saying the God of VOO TV is real. Because number one, on that day when I woke up in the morning, you know, it was on American television. Do you guys remember Jemo niliingia live nikaanza kuongea about his story? I said, am I dreaming? Because it's on American television, what's happening in Embakasi? Now, if you look on my platforms, I did a very detailed report about the fire in Embakasi. But there's one thing I said. Mi nikiangalia hii moto, nikiangalia damage, I'm like, do you want to tell me that only three people, at that time they were saying three people dead. I was like, hapana, hapa mnatupanga. Then it went from, yes, then it was CNN, New York, New York, New York Times, Washington Post, everywhere, man, MSNBC, ABC, Fox News, everywhere. Now, the next thing I'm seeing, they're saying, oh, six people dead. Nikasema hapa, hii ni Kiswahili. If you're telling me 60 people, I'll believe. If you say 100 people, I'll believe.
Do you know hiyo time hata kama firefighters wangekuwa hapo, they could not contain that fire.
Hell no. Yeah.
Juu hiyo moto ilikuwa haiungulii chini. And there is no way utapoint pipe kwa hewa ukingojea moto ingine. Hizo vitu zilikuwa zinakuwa kama unaonaga venye missile unaonanga kwa movie, mimi sijaiona, naonanga kwa movie venye inatoka kama ile fiu kama baruti fiu, alafu inapasukia huko juu, then huko juu huko juu sasa upepo inaipeleka mahali inaipeleka,
Yeah. That's right. Yeah. There's war right now. Yeah. That's right.
unaona?
Juu ni moto wa stima, juu ni moto wa stima.
So the cloud, the whole cloud, hizi cloud za white sasa ni orange. So wale watu wako hapa chini wanakuwa ile slow cooked,
Jesus. I mean, you know the way you're saying it,
wanakuwa slow cooked.
Disney, you know the way you're saying slow cooked, it's giving me goosebumps because just the thought.
Yeah.
You know the way you are describing how they were peeling off the skin off your body and putting it in a bucket.
Yani hata bado na feel kama huelewi. Unaonanga venye unachomaga unachoma mahindi kwa jiko ya makaa, unaweka hapa chini alafu inaivaga na hiyo heat mpaka ikuwe brown.
Yeah, I know. Yeah, but you say you say times 1,000.
Kinda thing. Kinda thing. Sasa ni hiyo heat peke yake because place kulikuwa na nguo I didn't burn. Places zilikuwa exposed I burnt. Now like with my hands I burnt when I was protecting my face. Juu nilivyoanguka nilifanya hivi. Ndio nikaburn. Yeah, I burnt both hands.
Oh.
You see this hand is burnt hivi yote hivi, and this other hand is burnt.
Jesus Christ. The whole of it.
This other hand is burnt hivi. So hiyo it was burnt nikizuia uso. So nikaburn kidogo hapa na kwa shingo. But you see this hairstyle, this one. Hii.
Haikuchomeka?
Hii.
Iko intact.
Ningekuwa na natural hair eti team natural, ningekufa.
Oh, ingeenda.
Ningekufa, si eti ingeenda, ningekufa.
Oh, no.
Because that heat would have boiled my brain. Sasa hii sahi unaona, si unaona inakaa tu kikitu ni kiplastic.
Oh, my. Yeah.
These are artificial nani locks, eh?
Braids.
Locks.
Locks, locks, locks.
So hiki kitu kimefungwa hapa ndio kilikuwa ni kama nani ina rebound ya hapa hiyo moto.
Insulator. Insulator.
So ilikuwa inachoma hii kitu. So inakaa, si unaonaga venye ukichoma piece inajikunja hivi inakaa plastic hivyo. So hii ndo ilinisaidia sikuungua kichwa. But ningekuwa na nimechana tu nywele hivi na hiyo joto, ai, ningekufa.
You could have been done.
Juu hiyo joto yote ingeingia kwa kichwa, alafu ichemshe brain, alafu on the spot.
Oh my God. Oh my God. So I was right.
Now another thing is, so you see in Nairobi the way unapata landlord is not ready to build, but sasa wanatengeneza hizo nyumba za mabati to secure the place, yeah?
Yeah.
Anachia caretaker. Na kwa olia that farm kulikuwa na hizo nyumba mingi mingi sana kwa hiyo wall.
Those are the ones that,
Kwa hiyo wall kulikuwa na nyumba mingi sana. Hizo nyumba hakuna hata moja yenye haikuungua. So huwezi kuniambia watu wote walikimbia wakatoka kwa hizo nyumba na ndio ilikuwa tu next wall.
no, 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 absolutely no.
Few escaped, yes. Few escaped, but most died. And most died ile design ya, they died design ya you can't find any evidence that your person died there. Like walikufa ile, unaona venye mtu akikuwa cremated, mnapewaga tu ile jivu.
Yeah,
Walichomeka to that extent.
that level.
Yes. Walichomeka to that extent yenye you can't tell if ni jivu ya mbuzi, ya ng'ombe, ya nini, you can't tell.
Jesus Christ. Okay, this is VOO TV International. Do I have any folks from CNN or Fox News or MSNBC? Because now this is the real news. This is the real news right here.
So yeah.
And the way they be saying like six people only, it started with three people, and I'm like, me, I was screaming my lungs out. I'm like, there is no way.
I think wao mi naona ni kama I think walikuwa wanahesabu wale waliwakuta.
Yeah.
You see now that heat, eh? Kuna wale iliwaingia kwa tumbo, things like maini, heat kidogo tu hivi inaiva. Unaona? Ama matumbo, heat kidogo tu inaiva.
Oh my God.
Brain, heat kidogo tu hivi inaiva. Some people died at Mama Lucy on arrival, like wamefika tu hivi wakadedi.
Hold on, give me a second. I got someone saying, I'm here listening, K24 News, Embakasi Village. Okay, Sharp Prince. Make sure once you do your reporting, Sharp Prince, the source. I need that to be mentioned in your reporting, if you report it. That Disney was on VOO TV and that's where she was telling her story. Because we're gonna put this one out as well. There is no way. Okay, Disney. Number one, there is no way only six people died. Just where you are, hata unasema, right next to you, there was someone who died, right? You are looking around and you're just seeing bodies laying there. Now, up on it, that's where you are, that's you alone.
So yeah, that's at least what I saw.
Unaona? That's at least what I saw. But wengine waliungua sasa hiyo wakikimbia kujisaidia, wengine wakikimbia moto, wengine haya, kuna mwingine the man died holding a newborn.
Oh my God.
Alipatikana ameungua ameshikilia newborn. Alipatikana ameungua, amekufa ameshikilia newborn na chokora. Then the chokosh took the kid wakapeleka Red Cross, wakapeleka kwa tent ya Red Cross. Yeah. Yani I've learned a lot of things, eh? Unaona kwa hii maisha, no matter how rich you are, no matter how classy you are, no matter how beautiful you are, how handsome you are, small small gestures, like small small gestures.
Thank you.
Chokosh akikwambia mambo auntie,
Thank you.
eh? Chokosh, unajua hao watu pia wengine wanakuga tu hai, unakuta anakwambia mambo auntie, unaambia kwenda huko. Those people help. Those people help. You have a house girl, mnapika kuku, mnamwambia ati ngojea tumalize kukula ndio ukule.
Yeah, cool.
I'm not saying I'm good. I have my downsides. She has her own downsides, but we accommodate each other.
Yeah. Each other.
And I swear, Nelson Sai, see you have parents, right?
Yeah. I got my mom.
Saili unaenda, yeah, saili unaendaga ushago, ukae kama 7 days straight. Kuna vile tu huwa mnakwaruzana tu, but ni mamako utadu. You understand? Kuna tu vile unaweza kwenda nani, uone huyu madhe naye sasa nini ameanza kunipanga hivi. But since it's your mother, you can't complain. Eh? So kama wewe na mamako, kama wewe na babako mnaweza kukwaruzana, wewe na ndugu yako mnaweza kukwaruzana. So there is no way someone who you met here in Nairobi mwenye hata hujui background yake na unataka a behave like an angel. There is no way. You accommodate each other. Because I swear if ningekuwa natesa huyu msichana
Ah, yeah. Ah, watoi.
hangeona importance ya kunibebea watoto wangu.
Yeah, yeah. You'll be having another story altogether right now.
If I had trained my kids to be rude, because mimi I don't care. Naambia auntie, you know what? Akikukosea heshima, pea discipline. Imagine if niliwaambia you are the one who is making rules, huyu amekuja. Time aliwaambia mkuwe nyuma yangu, don't try kunipita. Wangesema huyu naye anatuambia nini na yeye ni auntie. Wangefanya, si wangekimbia? Wakutane na hiyo moto mbele.
That's right. That's right.
Hmm? So humanity mazee, I've learned a lot. I've learned a lot, a lot.
Oh, at least when it comes to humanity, Disney, when it comes to humanity, listen.
I've learned to
I mean, you're not new on this platform, right?
Yeah, I'm not.
What do I talk about here every? You're just what you're saying is a vindication of what I actually was even talking about like 5 minutes ago. Zile vitu mi huongea hapa kila wakati.
Sahi, yani class maringo zingine tia ziko mtu anakuomba.
Disney, Disney. Let me ask you a question.
Yes.
A woman with a career, a mother, a businesswoman, you heard it all. You're actually a single mother, right? Ama uko na mzee?
No, niko na mzee.
Okay. Was mzee home on that day?
No, he had traveled the same same day. He had traveled for work the same same day.
Okay. You escaped death.
Mpaka alikuwa anasema hii ofisi imenibukia flight leo usiku. Si wangenibukia kesho asubuhi nirauke. Sasa nashindwa ama tungekuwa tumeungua wote ama I don't know. Like, I don't know.
Can I ask a question?
Yes.
Because people are listening to this story. And thank you again for coming here. And you survived death. You saw people dying.
Hata siwezi kukwambia nilisurvive death. Kidogo ni set camera.
Okay.
I can't even say I survived death. Nilishukishwa mpaka kwa kaburi hapo ndani nikaulizwa, sister, hapo ndani pakoaje? Are you ready ama turudi? Oh God.
Alafu wakainua jeneza.
Eh? Hey.
Ulikuwa ndani, ulikuwa halfway.
Nilikuwa nimeingia huko ndani naelekea juu I had burnt mpaka I was not feeling anything anymore. Like ni sisikii anything tena kwa hiyo moto.
Let me ask you a question. I was about to ask you a question.
Alafu nikani
So God has given you another, because your story is a testimony. God has given you a second chance in life.
Aki. Aki. Eish.
Ebu ongea na watu. What? Just talk to people. Just give them that inspiration. That give them that message. Talk to them.
First of all, guys, there is God. There is God. And God has a purpose. I can't say it God didn't love me because mbona aliniacha nikachomeka. Maybe okay, I'm thinking I've never appreciated life enough. I've been taking life for granted. The little thing I get,
Felista alitoka one month ago akaingia job, ndio jana akakuja off.
Continue, Disney.
like, nilikuwa na take everything for granted. Sometimes I could get sometimes someone could give me kitu kidogo. I will accept, but nasema, ah, huyu hata si anaweza kunipatia mo, mbona amenipatia kidogo? Oh God, sahi yani small things. Hata mtu akikwambia, eh, uko mrembo, I will say thank you. Oh my God.
Yeah.
Sijui thank you, and I'll never complain nikikosa kitu.
Yeah.
Eti ni complain nimwambie sasa Mungu, mbona mimi hata sina school fees? Oh, mbona wenzangu wanaenda holiday Maldives, mimi niko hapa.
Talk to him. Talk. Talk.
We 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 we. I'm breathing.
Talk.
I'm breathing. I'm so much okay. We came with people who had even 80% burn. Walikujaga tu wakiingia kwa oxygen. Mimi sikuingia kwa oxygen. Only pain which the doctors are managing really well. Okay, another thing is don't pick stories before you have a first hand experience on it.
That's right.
Kama mimi, Kenyatta would be the last option because naonaga, yeah, naonaga kwa Facebook, ah, mimi siwezi kukanyaga Kenyatta.
For you.
Oh, sijui Kenyatta kuko sijui umefanya nini. Oh, sijui Kenyatta kuko nani. The reception since I came in Kenyatta till now, till sahi niko sahi sahi sahi, I don't think I can compare it with any hospital. I have a different picture of Kenyatta. I have a different experience of Kenyatta. So mtu asikwambie, mtu aanze kuambia, ah ah, usiende huko, hata auntie yangu aliniambia no. Oh, usiende huko, hata neighbor wangu alikuwa huko akakufia. Siku yako ya kukufa ikifika, siku yako ya kukufa ikifika, hata ukipelekwa India utakufia huko, hata ukipelekwa US utakufia huko.
Facts.
Don't pick stories and make them yours if you don't have first-hand experience with the stories you are talking about. Doctors were working mpaka sisi ndo tunawaambia sasa pole. Juu unaona, like mimi today was my dressing day and we spent like almost 2 hours on me only.
Dressing your wounds.
Yes, on me only. Na yangu si like yangu ni mikono na miguu. There are others wa migongo, kuna wengine hawezi hata keti, kuna wengine
Yes. Yes.
there is a kid and a mother the other side,
Next to you.
not next, It's quite far. Hata hawezi It's the other side.
Oh, okay, another side.
This kid is traumatized. Mpaka unaona he is a boy but ameletwa huku kwa ndo akae na mamake. Mamake relatives wote waliungua, so kila mtu yuko hospitali, no one is coming to see them. So tukivizitiwa we share, tukivizitiwa we share.
Jesus Christ. Jesus Christ.
Yes.
Jesus Christ.
Yeah. The kid was burnt, alafu ni kama pia aliungua because alikuja kichwa imejaa imefura hivi. Sahii at least kichwa imerudi normal. Both legs zimeungua. The mother both legs zimeungua, so haizi kumsaidia. So anamuongeleshaga na hapo mbali, utakuwa sawa, so kule sijui nini nini, but hakuna kitu anaweza fanya. Ni nurses. Nurses unamwambia nurse, kuja nigeuze. Hey, nurse kuja nigeuze. Nurse sijui nini. Kama like sahii niko hapa, I'm still not able to go to the toilet,
Yeah. Yes.
but at least pia sijafika like sijapata haja kubwa. But for those who wamefika hapo mahali wanapata haja kubwa, the nurses will come wakufunge diaper, wakungoje umalize na wakutoe na wakuclean.
Yeah. Jesus Christ, God bless their soul.
Yes, yes, yes. Eh? So yani unaona nurse mpaka unamwonea huruma.
God bless their soul, wallahi.
Eh? Unaona nurses mpaka unawaonea huruma. They are tired. Alafu unajua ni bending, si tuko hapa juu anakupangusa kama dirisha. They bend, wakuinue miguu. Mimi mwenyewe niko na kilo 100 hapa. Wang'ang'ane wajue venye nitageuka. Wang'ang'ane wajue venye nitainua mguu. Hmm? It's quite a journey. It's quite a lesson. Yeah, it is.
Wow. And
Quite a journey, quite a lesson.
so folks, with that said and done, unajua you guys still need me. Unajua nyinyi mshalala, mshaamka, mnakaa freshi.
Mimi hata sijui leo ni lini.
Miss Jalala,
Hi ma'am.
folks, thank you very much for another.
Mbona mpaka nimepata mama wa huku, she's a doctor but every time lazima akuja tusaidie,
Nelson, just one minute.
Yeah, maliza
atusalimie.
One minute.
haraka haraka. Yeah.
Haraka haraka. Olesi, Olesi, hi.
Yes. Hi.
We share a group with Olesi, with Disney. Pole sana binti.
Oh, asante.
Pole sana. And I pray that quick healing will come to you.
Asante. I will heal.
And your good heart has also saved you.
Mahali nimetoka ndio mbali.
I'm sure God had kept something in the bank for you in heaven because you have a good heart.
Aki.
That is why you're also saved. Yeah.
Thank you.
So, pole sana, my dear. Pole to your kids. All will be well. We are happy and we are also learning from what has happened to be appreciative, to love life, to love God also.
Yeah.
So pole sana, my dear.
Asante sana.
All right. Sawa Nelson.